Shaka karibu sana msikilizaji kwenye mpango mzima wa Beatline Radio Magic Entertainment The Morning Drive Show msikilizaji. Kwaje this fantastic good morning msikilizaji wa kwangu, kwaje msikilizaji? How was your week msikilizaji? Mimi nimeweza kuingia, nimeweza kujaajaa kweli. Ana ngoma ni kali kabisa, ni kwa neema na rehema za Mungu Baba zimetubeba msikilizaji. Good morning. Unasikia tu. Hapa tulipo ni mkono wa Mungu Baba umetubeba msikilizaji wa kwangu from January up to December msikilizaji. Na sio kwa uwezo wetu bali ni kwa neema na mapenzi yake Mungu Baba msikilizaji imetubeba from January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, now tuko December msikilizaji wa kwangu. Tumetoka mbali kweli, ni mkono wa Mungu Baba, ni mkono wa Allah umetubeba msikilizaji. Na tunaweza kuwa na majina tofauti yake, wengine wanamuitanga Allah, some we refer to him as God msikilizaji. But deep down is the sole source of life, the sustainer and the provider msikilizaji wa kwangu. Tunasemanga mornings are for great energy msikilizaji wa kwangu, rising up with a purpose msikilizaji. What is trending asubuhi ya leo msikilizaji, ukoaje msikilizaji? Kama uko fit unaniambia Vinny, niko mzima wa afya, Mungu Baba kweli anasaidia. Unanisikiliza ukiwa wapi msikilizaji wa kwangu? Maybe uko pale hivyo barabarani unatembea, uko pale hivyo kwenye harakati zako hapa kule msikilizaji wa kwangu. Na upande mwingine wa jamu hajashika sana hapa Thika Road, mambo iko sodakta kabisa. Hapa hivyo, hapa Expressway mambo iko sodakta kabisa, mambo iko shwari kabisa msikilizaji. Hebu niambie hapa ulipo mambo ikoaje msikilizaji? Lakini msikilizaji tunasemanga mornings are for great energy, rising up with a purpose every day msikilizaji wa kwangu. Yaani imagine pale hivyo Mungu ametupa ule uwezo wa kuona January msikilizaji, nao tunaendelea kuimalizia msikilizaji. Na kabla tujaanza sana tunasemanga God give us power to see the end of the year 2025. Of course Mungu Baba ametuwezesha, mkono wake Mungu Baba umetubeba msikilizaji. Na ukiangalia hapa kweli Christmas msikilizaji wa kwangu inaendelea kunukia, inaendelea kukaribia jamani. Sijui umeipangia kuisherehekea hapo ama what are your plans for the holiday msikilizaji? Umefika kule ushago ama bado uko huko msikilizaji? Where do you prefer to celebrate your Christmas msikilizaji? Unaiplan kuipigia kule ushago ama ni huku town msikilizaji wa kwangu? Hebu niambie. Yaani msikilizaji, imagine how we start our mornings msikilizaji. Yaani tunasemanga kila morning pale hivyo msikilizaji, every morning you should be gratitude to Jehovah msikilizaji. Unapiga tu dua yako safi pale hivyo msikilizaji, unamwambia thank you papa for giving this chance of being alive today msikilizaji. Ni watu wengi walikuwa wanataka kuona asubuhi ya leo, but msikilizaji deep down they could not make it msikilizaji. Nasema thank you God for giving me this chance of being alive today msikilizaji wa kwangu. Ni kwa neema kweli na mkono wa Mungu Baba umetubeba. Imagine kila asubuhi msikilizaji kwangu ukiamka make sure unasoma Bible verse kidogo pale unavyo unaichambua msikilizaji. Nasema this is another day that Lord has made msikilizaji wa kwangu. Good morning from the Beat Line Radio Magic Entertainment. Set your intention of the day msikilizaji. Asubuhi ya leo msikilizaji tunasema choose peace msikilizaji, choose kindness msikilizaji. Remember msikilizaji to be disciplined msikilizaji wa kwangu. That is how we start our mornings msikilizaji wa kwangu. Mambo ikoaje? Mambo iko vipi? Hali ya kwako mambo ikoaje? Mungu aweze kutupa ule uwezo na kutuonyesha Mungu Baba atupe nguvu ya kuona 2026 msikilizaji. From me nasema Merry Christmas and Happy New Year to you manzi. Najua Christmas inaendelea kukaribia msikilizaji wa kwangu. Lakini bila shaka tunasema this is Beatline Radio Magic Entertainment the Morning Drive. Unaniambia unasikiza wapi, unatupata ukiwa wapi? What are your plans for the holiday msikilizaji? Kila asubuhi ukiamka pale hivyo msikilizaji, make sure tu unapiga dua yako safi pale hivyo msikilizaji. Yaani unapiga magoti pale unasema thank you Jehovah for giving me this chance of being alive today msikilizaji. Sijui hii wiki yako msikilizaji tunataka kuianzisha asubuhi ya leo msikilizaji. Sijui ni Bible verse gani ambayo huanga inakupea power kutoka pale hivyo kwenye Biblia msikilizaji. Manake sasa ukiamka kila part ya mwili yako unasikia kweli iko fit, kila kitu iko sodakta kabisa. Kila asubuhi tunasema God guide my steps of today msikilizaji. Yaso zetu tunazipeana mbele zako msikilizaji. Hebu niambie Christmas unaipanga kuisherehekea wapi? Maanake utapatanga pale hivyo kuna wale watu ambao ushago pale hivyo wana plan kusherehekea Christmas yao ushago pale hivyo maybe, alafu kuna wale wengine bado wanabaki huku tao maybe wakiendelea kushughulikia mambo yao 1 2 3 hapa kule. Hebu niambie experience inakuangaje ama what is your take? Ama ni gani do you prefer? Maana utapata pale hivyo kila mtu ako na vitu zake different anataka kuzipiga. Maanake in this life, yaani tutakuwa na vitu mingi huanga zinaendelea kweli msikilizaji.
Kweli Mungu wetu juu ainuliwe juu kabisa msikilizaji. Sijui which is the most weirdest dream ama ni kitu gani ambacho msikilizaji kishe kufanyikia pale hivyo the moment ulikuwa unaamka msikilizaji, ukasikia hii kweli hii kitu kweli ni weird msikilizaji. Which is the most weirdest morning routine ambayo yenye unapatana pale asubuhi unasikia kweli ni kama inaniharibia siku msikilizaji, hebu niambie. Which is the most funniest traffic story jam ambayo ushapata na pale hivyo, maybe ulikuwa unaenda kazi pale hivyo, ni gani ambayo ilikuboma hii yenye ilikufanyikia ukasikia kweli ni funny ama hii ni kali kweli kabisa? Hebu niambie. Which is your best morning song, worship song, maanake yenye ukisikiza pale hivyo kila asubuhi msikilizaji wa kwangu unasikia kweli inaleta raha, inaleta mzuka kweli jamani.
Sio kitu rahisi.
Tunaendelea kusema Mungu tupe uwezo, tupe uwezo Mungu Baba, tuone 2025 na 2026 msikilizaji. Nasema cheers to more life of happiness, loves and loves msikilizaji. Christmas ndio hizo zinaendelea kukaribia msikilizaji wa kwangu, lakini in the meantime tunasema rise up with a purpose msikilizaji. Na nikirejea msikilizaji, tutakuwa tunaangalia stories zenye ziko hapo, tunakuwa tunazichambua, tunaangalia mambo ikoje. Gazeti hapa nimezibeba kweli, tutakuwa tunachambua story hapa hapo 1 2 3, tunaangalia what is trending asubuhi ya leo msikilizaji wa kwangu. But the meantime, acha msikilizaji wa kwangu leo ni kuchallenge na kitu kadogo kuwapa msikilizaji. Unajuanga mornings are for great energy msikilizaji, rising up with a purpose every day. Na nilikwambianga msikilizaji, vitu zenye unafanyanga pale for the moment umeamka msikilizaji, they really tell ama they really determine how your day will be msikilizaji. Now try this msikilizaji wa kwangu. Nataka tujue hivi, what comes twice in a week and comes once in a year msikilizaji, hebu niambie. Yani what is that thing which comes twice in a week and comes once in a year msikilizaji, hebu niambie. Now challenge ya pili kwa hapa msikilizaji, nilikuwa nakwambia asubuhi there are for great purpose msikilizaji. Nataka msikilizaji wa kwangu, let's try this together manze. Nataka tuseme hivi, six slippery slid slowly seaward. Twende tena, nataka msikilizaji wa kwangu ujaribu hii. Six slippery slid slowly seaward. Nataka ujaribu hiyo msikilizaji, alafu unaniambia which thing comes twice in a week and once in a year msikilizaji. Itakuwa na kutambua, manake tukirudi tutakuwa tunaingia hapo tunachambua stories zenye zimepewa highlights hapa kule msikilizaji. But in the meantime, hebu niambie msikilizaji, where do you prefer to celebrate your Christmas? Maybe ni kule ushago ama ni huko town msikilizaji? Maanake kule ushago kuna mambo mengi, kuna kukimbiza kuku. Huko town unapata wazazi wamekupangia sherehe huku, ukiamka tu hauna mambo mengi ya kufanya msikilizaji. Hebu niambie, where do you prefer to celebrate your Christmas msikilizaji? And you tell me which thing comes twice in a week and once in a year. Na let's try this challenge ya asubuhi msikilizaji. Say six slippery slid slowly seaward. Itakuwa na kutambua sana. Coming back in a few msikilizaji. Stay tuned for more good vibes. I usually give you the feel of energy and the vibe msikilizaji. Coming back in a few.